Hali ya sintofahamu imejitokeza katika wilaya ya Kaliua mkoani Tabora baada ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuvamia ofisi ya chama hicho kupinga matokeo ya kura za maoni za kumpata mgombea mbunge atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Mamia ya wanachama hao wameandamana hadi katika ofisi ya chama wakimlalamikia katibu wa chama hicho Neema Adam kuwa ametangaza matokeo tofauti na hali halisi ya matokeo ya kwenye vituo vya kupigia kura. Nico Mwaibale kutoka Tabora anafafanua zaidi.
Ni baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kaliua wakipinga matokeo ya kura za maoni baada ya kutangazwa na kubandikwa katika ofisi ya CCM wilaya. Baadhi ya wagombea wanaopinga matokeo hayo wanasema uongozi wa chama haujawatendea haki katika mchakato huo.
Katibu wa CCM wa wilaya ameweza kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo ametengeneza matawi feki, matawi hewa, na wameweza kupiga kura. Na tuna matawi takriban matano ambayo hayakuwemo kabisa katika orodha ya matawi, na baadhi ya matawi hayo yapo katika hifadhi ambayo yalikuwa ameandaa makusudi kwa lengo la kumtafutia kura Kapuya.
Ninachokiona pale kama kuna ubakaji wa demokrasia na ubadhirifu mkubwa wa haki za watu ambao wanahitaji demokrasia ya kweli ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na kinachoonekana pale ni kama kuwakatisha tamaa wana CCM ambao wanangehitaji mabadiliko kwa ajili ya maisha yao ya kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Kwa sababu matokeo yaliyotangazwa pale naweza kusema ni upside down, yani kinyume na yale ambayo tulionayo kutokana na mawakala wetu.
Lakini katibu wa wilaya amehama kwenye ukatibu na amekuwa katibu wa mtu binafsi. Swala hili limetupelekea sisi wagombea kupata wasiwasi kwa mambo anayofanya katibu wetu wa wilaya.
Kwa upande wake, katibu wa CCM wilaya Kaliua Neema Adamu amesema chama kimezingatia taratibu na kanuni zote za uchaguzi na kwamba matokeo hayo ni sahihi.
Aliyeongoza kwa kura alikuwa ni Mheshimiwa Profesa Juma Athmani Kapuya ambaye alipata kura 9204. Lakini katika hapo anayefuata kwa kura ni Matabula Imani Moshi ambaye yeye amepata kura 3953. Lakini na watatu aliyefuata kwa kura alikuwa ni Kapufi Mohamed Ali aliyepata kura 2647. Lakini kuna Kwezi Aloisi Andrea amepata kura 2023 na mgombea wa tano alikuwa ni Mwegeme Scanvenus ambaye alipata kura 172.
Kwa kweli tumesikitishwa sana kwa matokeo tuliopewa ya uongo. Yaani kwa kweli tumeumia sana wana CCM. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa ngazi za juu watusaidie kwa sababu tumeshaumia kwa muda mrefu.
Kwa masikitiko makubwa kulaani kitendo kilichofanywa na katibu wa CCM wa wilaya cha kumbeba mgombea mmoja anayeitwa Juma Athumani Kapuya kwa kumpa kura hewa, kura zisizostahili.
Kutoka Kaliua mkoani Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.